Inawezekana unataka mpenzi asikutese na mpenzi utakayempata awe ni sahihi, lakini asikucheleweshe, asikupotezee muda, lakini hata yule ambaye uko naye kwenye mahusiano basi asiwe ni kikwazo kikubwa kwenye maisha yako, hivyo aweze kukuthamini, kukuamini, kukuelewa na kutokukupotezea muda. Sasa leo, ili hayo yote yatokee kwenye maisha yako, lazima uzingatie hizi kanuni mbili za mafanikio kwenye mapenzi. Hizi kanuni mbili ukizipotezea muda, amini, ukizipuuza, usizifanyie kazi, basi ni hatari sana, kwa sababu kwenye maisha kuna kanuni, na kanuni usipoizingatia, matokeo ya kutozingatia kanuni huwa ni maumivu. Let's say kuna mti na ukiupanda alafu ukauachia, ukajiachia tu, lazima ukidondoka uumie. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni mganga wa kienyeji au ni mtu wa aina yoyote, lazima madhara ya kupate. Kwa hiyo usipoweza kucheza na kanuni hizi mbili kwenye mahusiano, basi jua matokeo yake yatakuwa ni mabaya na negative kwenye maisha yako. Kanuni ya kwanza ni kuzingatia muda wako na kujua kwamba ni mchache sana kwenye mahusiano. Nikiwa na maana gani? Muda wa kuishi hapa duniani mchache. Unapochelewa kuchukua maamuzi sahihi kwenye mahusiano, utapoteza mambo mengi na makubwa. Inawezekana unachelewa kufanya maamuzi, unachelewesha mafanikio yako. Unachelewa kufanya maamuzi fulani kwenye maisha, unashikilia kitu ambacho kinakupotezea muda. Unachelewa kuchukua maamuzi fulani kwenye maisha yako, unapoteza nguvu, fedha. Muda mwingine badala ya kufocus kwenye kuendeleza maisha yako, una focus sana kutatua matatizo na mpenzi wako. Una focus sana kutatua stress kwenye maisha. Una focus sana kushikilia mambo ambayo yanakuumiza kila siku. Muda wako ni mchache sana hapa duniani. Usikubali upotezwe na mtu yeyote yule asiyethamini muda wako. Njia pekee ya kufanya ni kumuondoa. Tofauti na hapo utazidi kushikilia maumivu. Lakini kitu cha pili, kanuni ya pili ya kuzingatia, lazima uishi kwa viwango vya hali ya juu kwenye mahusiano. Nikiwa na maana gani? Viwango vyako vinavyozidi kupanda na ndoto yako inakuwa inaelekea kutekelezeka, lakini maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Yakishakuwa ya thamani, kila mpenzi anayekuja kwako ata chase it safe, ata play it safe, kwamba anaona wewe ni mtu ambaye unajisimamia, ni mtu ambaye huteteleki, ni mtu ambaye huna stress zozote kwenye mahusiano. Kwa hiyo mtu anayekuja lazima ahakikishe anakutendea na anakupa furaha, kwa sababu anajua kwamba huyu mtu jinsi nilivyomkuta hana stress yoyote ya maisha. Na maana siku nikiingia na nikafanya mambo ya ajabu ataniondoa na hataumia kwa namna yoyote. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako ya mahusiano, hebu jitengeneze wa hivyo. Nataka nikwambie hivi, ili upate kitu cha thamani chochote kile, au ni mpenzi sahihi, lazima wewe ujifanye wa thamani. Kitu kisicho cha thamani kinavutia vitu visivyo vya thamani. Kitu chenye thamani kinatengeneza na kunukia, hivyo na kuvutia vitu vyenye thamani. Kwenye maisha yako hakikisha unanukia uvumba na manemane. Niko na maana gani? Jipende, jithamini, jali muda wako. Usipoteze muda mwingi kwamba mpaka ueleweke kwa mpenzi wako. Usipoteze muda wako mwingi mpaka umtimizie kila anachokihitaji mpenzi wako. Usipoteze muda mwingi ueleweke tu kwa mpenzi wako. Usipoteze muda mwingi kwamba mpaka mpenzi wako yani akuone wewe ndo kila kitu. Hapana, wewe play your part kwenye mahusiano. Jali afya yako, jali malengo yako, jali muda wako, jali thamani yako. Ishi maisha bila stress. Ukiishi maisha bila stress, umejikwepa au umekwepa mambo mengi ambayo yangekuja kuharibu focus yako. Maisha yako, usikubali kuharibiwa maisha yako kwa sababu ya vitu vinavyoenda kinyume na kanuni zako za mafanikio. Muda wako ni utajiri wako. Muda wako ni mafanikio yako. Muda wako ni njia sahihi ya kupata furaha kwenye mahusiano. Lakini cha pili, kuishi kwa viwango vya juu ndo tiketi pekee ya kuthaminika, ndo tiketi pekee ya kuwa na mvuto, ndo tiketi pekee ya kutumia kwenye mahusiano yote. Nawapenda sana. See you on the next lesson.